La mwaka 2016, miezi mitano tu baada ya kuhudumu nafasi ya waziri wa mambo ya ndani. Nini kilitokea bungeni siku hiyo? Maana yake ulitumbuliwa ati kwamba uliingia bungeni ukiwa umelewa.
Hakika huwa nacheka sana nikisikia hiyo story. Wakati huo nilikuwa naumwa, nilikuwa nakunywa dawa, lakini hicho mlichokisikia ndicho hicho kilichotokea. Huwa sitaki kukisema sana kwa sababu kinaniumiza, kwa sababu nilijua, ninajua na wenyewe wanajua walichofanya. Kwa hivyo tuiache kama hivyo hivyo. Hayo yalishapita, yamepita. Ndio maisha hivyo, na ndio sababu nasema nafurahi kwa kila jambo. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Namshukuru Mungu niko salama na naendelea kuishi.
Charles Kitwanga, kwa hiyo uliingia bungeni ukiwa umelewa ama hukuwa umelewa?
Hivi kweli mimi nimefanya kazi Benki Kuu kuanzia ofisa wa kawaida mpaka mkuu wa idara. Pombe gani ambayo inifanya niingie nimelewa? Lakini kabla ya hapo, kama utakumbuka, miaka 5 nilikuwa naibu waziri, na siku zingine nilikuwa naweza kujibu maswali ya wizara hizi 3. Sasa leo hii niko full minister, niingie nimelewa? Ni uzembe wa namna gani huo? Hayo tumwachieni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayehukumu.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vita ya kisiasa.
Hilo ni la wazi. Nikwambie, kuna siku moja nilimsikiliza Humphrey Polepole. Alikuwa anazungumzia kwamba ukiingia kwenye siasa kuna mambo manne yatakukuta. La kwanza, utatengenezea zwengwe, au utatengenezewa skendo, au utalogwa upate stroke au ufanye nini, au watakutafuta kwa njia nyingine wakumalize. Bahati nzuri mimi hayo yote manne yalishanitokea. Hicho alichozungumza nacho ilikuwa kama vile ananitarget mimi, kwa sababu hayo manne yote yalishanikuta.
La uchawi ni lipi ambalo lilikukuta? Ushirikina ni upi ulikukuta?
Nilipata stroke. Ukumbuke nililazwa Muhimbili muda mrefu mpaka nikaenda nikapona India. Hiyo stroke, wewe unaona mtu aliyekwisha stroke yuko hivi natembea hivi tu kama kawaida. Hakuna mtu ukipata stroke isikuachie alama.
Kwa nini unasema ni ushirikina? Pengine wewe ni miujiza tu kwako imetokea.
Nadhani kwa sababu mimi namwamini Mwenyezi Mungu, nachukua hilo la kwako, ni miujiza tu ilitokea.
Zengwe ni ipi ulitengenezewa katika haya manne?
Katika hilo moja hapo la kuingia bungeni nimelewa. Nakumbuka kuna mbunge mmoja wakati naingia siku hiyo alikuja akanikumbatia haraka haraka. Fai. Tena nilikuwa na vijana na madiwani kutoka wilayani Misungwi. Akanikumbatia. Sasa baada ya kuwa nimetoka humo niliitwa mahala. Sasa huko kabla sijarudi nilikokuwa nimeitwa, yeye huko alikuwa ameshawaambia hao watu waliokuja kuniona kwamba mbunge wenu ameshanyang'anywa uwaziri. Sasa naomba niyaseme haya mjue sasa. Sasa yeye alijuaje nimenyang'anywa uwaziri na hakuwa sehemu ya mimi nilikoitwa, na hao watu wanakaa hapo wananisubiri ili niwapeleke UDOM kutembea? Mbona unashangaa?
Na kusikiliza Kitwanga.
Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hayo mambo ni mambo ya kawaida tu, mizengwe na nini. Humphrey Polepole alichokuwa anasema, anasema ukweli kabisa. Cha muhimu zaidi ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Hiki kilichotokea mwaka 2016 hivi ndicho kilichokugharimu mwaka 2020 Misungwi ukakosa ubunge.
Right. Hapana.
Nini kilitokea 2020?
Ni kuwa umenyooka. Mimi nilikuwa nimenyooka, nilikuwa nasema I always speak my mind. Niwe bungeni, niwe wapi, kama leo tunavyozungumza.
Sasa wewe fikiria wakati ule wa uchaguzi, nalo leo hili nilisema, labda hamlijui, niliwekewa magari haya nyumbani kwangu for 10 days. Magari haya mawili, gari moja lina PCCB, vijana wa usalama wa taifa na polisi, na jingine hivyo hivyo.
Mawili.
Ukitoka nyumbani gari linakufuata, jingine linakaa pale linasimama kuangalia wakina nani wanaingia hapa. Sitaki kuingia kwenye details, lakini inakuonyesha. Kwa hivyo ilikuwa ni mashindano ya Kitwanga na the state. Kwa hivyo hapo hakukuwa na uchaguzi wa mtu mwingine na nini. Niliseme hili leo vile vile kwamba ilikuwa ni mashindano ya Kitwanga na the state.
Kwani wewe ulikuwa una athari gani ama una athari gani kwa state mpaka uone unaandamwa na state?
Sifahamu, labda kwa sababu sifahamu, labda unaweza ukanisaidia wewe siku moja waulize.
Na kuuliza hivi kwa sababu tunachofahamu wewe pamoja na yote ulikuwa ni rafiki wa karibu sana na aliyekuwa akiongoza state, hayati Magufuli.
Unachosema yawezekana ni sahihi au sio sahihi.
JPM alikuwa rafiki yako?
Kweli
Sasa kama alikuwa rafiki yako, yeye ndo alikuwa kiongozi wa state, inakuwaje mwaka 2020 awe na ugomvi ama na mvutano na wewe?
kweli sifahamu, lakini kuna events labda zilitokea tukawa labda, kwa sababu mimi hajanionyesha kwamba ananichukia wala hajanionyesha kwamba anafanya nini, tulikuwa tunaongea tu kama kawaida.
Na hata baada ya wewe kutumbuliwa, mlikuwa bado marafiki, mkiwasiliana, mkikutana?
Sikuweza kukusanya mimi, labda niwe mkweli kabisa, tangu amekuwa rais sijawahi kukanyaga ofisini kwake nikiwa waziri au nikiwa nimeshakanyaga kule kwenye shughuli za kazi tu pale kama wakati nikiwa waziri, lakini nilikuwa sijawahi kukanyaga nyumbani kwake, sijawahi kukanyaga ofisini kwake.
Kwa nini?
Nina principle moja: fanya kazi yako kwa uadilifu, wakubwa watakutambua. Usijikombe. Huwa sijikombe na sitafanya hivyo.
Unadhani kama ni zengwe lilitokea mpaka ukatumbuliwa, lilikuwa ni zengwe la wewe kugombanishwa na hayati Magufuli, ama kulikuwa kuna zengwe limetoka state wewe uondoke kwenye nafasi yako?
Mimi huwa sijui kulikuwa na nini, lakini ninachokumbuka nilikuwa very strict kwenye madawa ya kulevya, kama na nyie mnakumbuka, nadhani mnakumbuka. Nilikuwa very strict kwenye shughuli zangu na nilikuwa na vision ambayo nilidhani ingetufikisha sehemu fulani. Sasa inawezekana labda nilikwaza baadhi ya watu.
Kwa hiyo unaweza ukahusisha mapambano yako na dawa za kulevya ndio yamekufikisha hapo ulipokuwa umefika.
Siwezi kusema moja kwa moja, lakini yanaweza kuwa yamecontribute.
Unajutia kuingia kwenye siasa?
Nitajutaje?
Kwa sababu ni kama imekuharibia mambo mengi.
No, mimi haijaniharibia kitu chochote.
Watu kukuandika ukiwa umeingia bungeni umelewa.
Niseme hili na niseme tena, ni nafsi ndio inayokusuta. Waandike, wafanye nini, to me it doesn't matter. Kwangu ni nafsi yangu. Je, nimeingia nimelewa? Kama ningeingia nimelewa, kweli ingekuwa inani haunt. Sasa sijaingia, watu wameamua kutengeneza wanayoyapenda kwa nia yao, kwa nia. Sasa utawakataza?
Unajua nimekuwa nikikuuliza haya hapa kidogo kwa sababu ya bado watu wakiwa wanatafsiri na wakiwa bado wanaandika waziri pekee aliyewahi kuingia bungeni amelewa, wakikutaja wewe.
Sawa, hivyo si ndivyo ilivyotangazwa, lakini ukiangalia hata ilivyotokea, lile kosa lilikuwa ni baya sana.
Sawa sawa. Wewe mwenyewe ulifanya juhudi yoyote ya kutaka kujitetea na kuthibitisha hata kwa viongozi wako wa juu kwamba kilichotokea sicho?
Hakuna mtu yoyote unaweza ukamthibitishia zaidi ya Mungu.
Asante sana Kitwanga kwa majibu hayo. Wakati ule Kitwanga, mpaka baadhi ya pombe zikawa zinaitwa jina lako.
Yes, actually watu, nakumbuka kuna siku moja mlikuja kunihoji hapo, nikasema ningefurahi sana kama TBL wachukue aina moja ya pombe waiite Kitwanga, alafu na mimi wao wananilipa. Sasa that was a joke, lakini sasa utafanyaje?
Na ungekuwa tayari kabisa.
Ningekuwa tayari natajirika. Sasa wewe kama unafukuzwa watu, utawaambiaje watu kwamba huku umelewa?
Sawa sawa. Charles Kitwanga, asante sana. Lakini kidogo unapiga.
Siwezi kukataa. Siwezi kukataa. Ila nimeacha tu kwa sababu ya kiafya.
Sawa sawa.
Nilikuwa nakunywa, nimekunywa siku zote. Yaani nimekaa Benki Kuu miaka 25 nakunywa muda wote.
Sawa sawa.
Na utaratibu wangu wa kunywa ni nyumbani kwangu. Na nakunywa Ijumaa na Jumamosi. Ndivyo ilivyokuwa. Hata marafiki zangu tangu mwaka 1998 nilipoteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya CRB, na bahati nzuri mwaka huo huo nikapandishwa Benki Kuu nikawa mkuu wa idara, nikaacha kwenda baa.
Ndio. Sawa sawa.
Tangu 1998. Uliza mtu yoyote, ukiona labda nimeenda mahala nina mtu labda hotelini nina mtu tuna mazungumzo, tuna baa. Nilikuwa mshabiki sana wa kwenda Rose Garden at that particular time. Since 1998 sijawahi kukanyaga Rose Garden.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo Kitwanga. Naomba tufunge hii swala la pombe. Kwa hiyo kimsingi siku hiyo ni kwamba unahisi uliwekewa kitu kwenye kinywaji ama ulipigwa kipapai kwa maana ya ushirikina ama ni nini kilitokea?
Mimi sikuwa na feel hata kama nimelewa. Ila watu wanasema ulikuwa unaonekana kama unayumba yumba. Labda yule mtu aliyenikumbatia wakati tunaingia. Lakini sasa ni labda kwa sababu mimi nafsi yangu hainitumi na wala sijui kama nilikuwa nimeelewa. Mpaka leo ukiniambia tutabishana mpaka kesho kutwa. Kumbukeni hizi teknolojia hii, unaweza ukawa umekaa hivi, naongea hivi hivi kabisa, lakini ukiitetemesha ukamwenda kumuonyesha mtu, sasa ataonekana amelewa.
Aliyekukumbatia unamkumbuka?
Namkumbuka ni marehemu leo na sitaki kumtaja.
Alikuwa sehemu ya wabunge wa CCM.
Yes.
Mwelekeo wako kisiasa sasa upoje? Unafikiria utaendelea kuwa mwanasiasa ambaye utataka nafasi za kisiasa mbeleni?
Mimi ni mwanasiasa, nitaendelea kuwa mwanasiasa mpaka nitakapofariki.
Kwa hiyo tutamuona Kitwanga hapo mbele akitaka ridhaa ya
Naweza kuomba ubalozi wa nyumba kumi. Sasa mambo hayo huwa yanakuwa inategemea na wakati huo unafanya kitu gani. Kwa mfano sasa hivi nakwambia nina mipango hii na hii na hii. Sasa ukikuta iko katika very critical stage, huwezi ukaacha hiyo mipango yako ukaenda kwenye siasa, labda tuseme 2025.
Ndio. Ndio.
Lakini kama itanikuta nina nafasi, nina muda, naweza nikafikiria kufanya hivyo.